Ni taarifa ya habari za kimataifa kutoka SAUT Digital. Kwanza habari yenyewe kwa ufupi, na msomaji ni mimi Martin Michael. Umoja wa Mataifa umebaini ikiwa hauwezi kupeleka misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza wakati Marekani ikisitisha msaada wa kijeshi kuelekea Israel. Na mgomo wa madaktari nchini Kenya uliodumu tangu mwezi Machi hatimaye umetamatika. Habari kamili. Umoja wa Mataifa, New York. Umoja wa Mataifa umebaini ikiwa hauwezi kupeleka misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza kufuatia kufungwa kwa mipaka Rafah na Karem Ab Salim. Matamshi ya msemaji wa umoja huo Stéphane Dujarric yamekuja baada ya kunukuu ripoti hivi karibuni kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu masuala ya kibinadamu OCHA wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Katika moja ya kauli zake, Dujarric amenukuliwa akisisitiza ikiwa amri za kuhamishwa kwa vikosi vya Israeli kwa Palestina mashariki mwa Rafah zimesababisha maelfu ya watu kuhama kwa lazima. Dujarric ameongeza kwa kusema hatua hii inatoa tafsiri ya kuwa umoja huo hauwezi kuleta msaada wa kibinadamu wakati wakihitaji zaidi ya watoto 3,000 wenye utapiamlo usio wa kawaida kufikiwa na matibabu. Katika hatua nyingine, Marekani imearifu kusitisha usafirishaji wa silaha kwa Israel kutokana na wasiwasi wake juu ya uwezekano matumizi yao katika mji wa Rafah. Taarifa hiyo imekuja baada ya jeshi la Israel kusema kuwa vifaru vyake vimeingia katika ukanda huo wa kusini mwa Gaza na kuchukua udhibiti wa mpaka muhimu wa mji huo na taifa la Misri. Rome, Italia. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Italia imeyazuia makundi yanayookoa wahamiaji kutumia uwanja wa ndege wa Sicilian kwa safari za uokozi katika bahari ya Mediterania katika msako wa hivi karibuni wa serikali dhidi ya shughuli za wahamiaji. Amri kutoka ofisi ya magharibi imesema ndege hizo zimeingilia jukumu la kipekee la walinzi wa pwani ya Italia katika kuratibu juhudi za kutafuta na kuokoa wahamiaji. Sheria hiyo imeashiria juhudi mpya za serikali ya Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni katika kupambana na uhamiaji kutoka Afrika Kaskazini, ahadi muhimu ya kampeni ambayo imeleta muungano wake wa mrengo wa kulia madarakani mnamo mwaka 2022. Mbali na kuwalenga walanguzi na wahamiaji wenyewe, serikali imechukua hatua kadhaa za kutatiza kazi ya makundi ya misaada ya kibinadamu yanayowaokoa wahamiaji baharini, wakati ikiyatuhumu makundi hayo kwa kuhamasisha na kuchochea shughuli za uhamiaji. Kulingana na data ya Wizara ya Mambo ya Ndani, hadi sasa idadi ya wahamiaji wanaowasili nchini Italia imepungua kutoka zaidi ya 40,000 hadi 17,000 kufikia leo. Johannesburg, Afrika Kusini. Takribani wafanyakazi 40 wa ujenzi bado hawajulikani waliko katika vifusi vya jengo nchini Afrika Kusini, wakati timu za uokozi zikiendelea kuwatafuta manusura kwa siku ya tatu katika mabaki ya jengo la ghorofa 5 ambalo limeporomoka. Mamlaka nchini humo zimethibitisha wafanyakazi 7 kufariki, huku mamlaka katika mji wa George katika pwani ya kusini mwa Afrika Kusini zikisema watu 16 kati ya 29 ambao wameopolewa wapo katika hali mbaya hospitalini na wengine 6 wakiwa ni wenye majeraha ya kutishia maisha. Hata hivyo, mamlaka zimetangaza chunguzi kadhaa kuhusu chanzo cha kuanguka kwa jengo hilo, ikiwa ni pamoja na polisi, serikali ya mkoa na idara ya kitaifa ya kazi nchini humo. Belgrade, Serbia. Rais Xi Jinping wa China amekutana na Rais Aleksandar Vučić wa Serbia, huku pande zote mbili zikionyesha matumaini kwamba ziara hiyo itaimarisha zaidi uhusiano wa kirafiki kati ya China na nchi hiyo ya Balkan. Xi amewasili Serbia kwa mapokezi mazuri kutoka Ufaransa, ambako amekuwa na ziara ambayo imetawaliwa na migogoro ya kibiashara na vita kati ya Urusi na Ukraine. Rais Vučić katika hotuba yake kwa umati ameita ziara ya Rais Xi kuwa ziara ya kihistoria kwa sababu inafungua njia ya uhusiano wa karibu zaidi kwa mataifa hayo. Kwa mujibu wa televisheni ya RTS, mwanzoni mwa mkutano rasmi siku ya Jumatano, Xi amesema huu ni urafiki wa pande mbili na wa kweli kwa mataifa hayo. Rais Xi pia amewasili nchini Serbia katika tarehe ya mfano, ikiwa ni kumbukumbu ya miaka 25 Tangu kulipuliwa kwa ubalozi wa China mjini Belgrade na ndege za Marekani wakati wa vita vya anga vya NATO dhidi ya Kosovo, wakati raia watatu wa China walipouawa. Na hatimaye Nairobi. Chama cha madaktari wa hospitali za umma nchini Kenya leo Jumatano kimetia saini makubaliano ya kurejea kazini na serikali na kumaliza mgomo wa kitaifa ulioanza katikati ya mwezi Machi na kuacha wagonjwa wakitaabika. Katibu mkuu wa chama hicho Davji Atellah amesema madaktari hao wamekubaliana kuiamini serikali katika kutekeleza makubaliano ya kuhakikisha masuala ya kazi yaliyosababisha mgomo, ikiwa ni pamoja na mishahara duni na mazingira ya kazi, kuhakikisha yanatatuliwa. Waziri wa afya wa Kenya Susan Nakhumicha amesema madaktari hao wameonekana kuwa suluhishi bora kuliko upande wa serikali na kuongeza kuwa madaktari hao wameweka mapambano haraka zaidi kuhakikisha wanarejea kazini. Kumalizika kwa mgomo huo kunakuja kama afueni kwa mamilioni ya Wakenya wanaotafuta huduma za afya kutoka hospitali za umma ambazo zilikuwa zimeelemewa na mgomo huo. Mwisho wa taarifa ya habari za kimataifa kutoka Sauti Digital.